Basi ndo kama hivyo akanambia kwamba kile kilikuwa ndo kipimo, ndo maana unaona unaenda sana kwa waganga, wapi umepitia shida hizi na hizi. Umeona? Ndo hapo baadaye basi, yani baada ya kuachana zile habari zile za kuniambia vile, nikatoka zangu nikarudi zangu nyumbani. Umeona? Akanikabidhi kile cheo, baada ya kunikabidhi cheo nikarudi zangu nyumbani. Umeona? Baada ya kurudi nyumbani nikawa sasa nakaa nafikiria sasa kwamba kumbe vile vyote vilikuwa vipimo. Naenda kwa waganga huku na huku, nahangaika na sijui narudi kwenye masuala ya dini nini, kumbe vyote vile vilikuwa vipimo vile. Nikaona sawa, kama vilikuwa vipimo basi ngoja sasa hivi nifanye kweli.
Yaani vipimo mpaka kwa watoto wachanga ni vipimo pia.
Sasa ndio hivyo alikuwa ananiambia kwamba yani vile vyote vilikuwa vipimo yani. Kwa sababu wale wenyewe wanakuambia wakikufuatilia kama ndio kama hivyo, na wakikufuatilia yani wakishajua yani kwamba wewe una nyota kali lazima wakufuatilie. Umeona? Akishakufuatilia yani wanajua kabisa yani kwamba wewe una nyota ambayo wao yani wanahitaji. Umeona? Wanahitaji mtu kama wewe yani. Umeona, kwenye kundi lao. Umeona? Kwa sababu una nyota ambayo wewe unaweza ukawaongoza. Umeona? Basi akanikabidhi kile cheo, alivyonikabidhi kile cheo kile akaniambia sasa hapa ukitaka sasa kupanda vyeo, yani kila baada ya muda huo unapanda vyeo, maana vyeo vile vinapanda. Umeona? Ukishakuwa na cheo kidogo unapanda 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 hivyo mpaka unakuja kuwa na cheo kikubwa. Umeona? Yani kama serikalini tu. Umeona? Basi akaniambia sasa hapa kama unataka sasa kupanda vyeo sasa hivi kinachohitajika sasa hapa kuna kafara ambazo hizo kafara hizo inatakiwa uzifanye hizo. Umeona? Kafara gani inahitajika hapa? Umtoe mwanao. Nikafikiria mwanangu. Inatakiwa umtoe mwanao. Umeona? Na mwanao wenyewe umtoe ni mwanao ambaye unayempenda na sisi tunamjua. Umeona? Yaani ni swala tu lako wewe tu kukubali, sisi tufanye hilo swala. Umeona? Nikamwambia ile swala kumtoa mwanangu, mbona swala gumu sana, mimi mwenyewe nategemea mali nije nile na wanangu. Umeona? Nile na ndugu zangu, namtoaje sasa mwanangu? Akaambia ndio hivyo, ukitaka kupanda cheo lazima ufanye hivyo. Nikamwambia kwa hilo swala hilo litakuwa gumu sana. Akaniambia sawa, kama swala gumu basi natakiwa umtoe mama yako au baba yako, yani watu hao wawili mmoja wapo. Umeona? Sasa mimi nikakaa nikafikiria, nikaona mbona masharti yanazidi kuwa magumu. Yaani mimi mwenyewe wakati huo mwenyewe nilikuwa nategemea nipate pesa, hao ndio watu ambao nilitakiwa nile nao zile pesa, umeona? Kwa sababu katika maisha lazima kuna baba, kuna mama, kuna watoto, kuna mke. Yaani ndio watu ambao wa kwanza ni watu wa karibu waliokuletea faraja. Swala la marafiki ni swala lingine ambalo ukishatoka nyumbani ndio unakutana nao. Umeona? Nikaona lakini sio swala, kwa sababu nikifikiria kama bi mkubwa sasa hivi anaenda miaka 40 na 50, na kwenye swala la pesa ashakula hela zangu sana, ashatumia pesa nyingi, ashakula chumvi sana. Nikaona sio swala, kwa sababu bado mzee wangu kiukweli, bado mzee wangu alikuwa bado kijana kijana kidogo, bi mkubwa ndo kidogo alimzidi umri mzee wangu mimi, unaona. Nikaona sio swala kwenye mzee wangu, yaani bi mkubwa wangu na mzee wangu, kama ni kumtoa bwana nimtoe bi mkubwa tu, lakini kumtoa mzee wangu siwezi nikamtoa mzee wangu, kwa sababu mzee wangu mimi ndo yani ndo kila kitu kwangu na ndo namtegemea yani. Umeona? Kwa sababu hata mwanzo wenyewe yeye mwenyewe ndo alikuwa ananisaidia kwenye mambo yangu huko na huko, ananisaidia sana, unaona. Pamoja vitu vingine alikuwa vijui, vitu vingine anavyovifanya kwenye swala la kutafuta pesa, ila kwenye masuala mengine ya maisha ya nyumbani mzee wangu nilikuwa namtegemea sana. Umeona?
Yaani tunaonaga watu wengi sana, vijana wengi au watoto wengi wanamheshimu sana mama au wanakuwa na uchungu sana kwa mama kuliko baba, lakini kwa upande wako ukaona bora kati ya mama na baba umtoe kwanza mama ili baba abaki, kwa sababu unampenda na unamkubali na amkusaidia vitu vingi.
Nikaona bora tu nimtoe bi mkubwa, sababu bi mkubwa yani ndio hivyo yani ndio kama ilikuwa chaguo langu tu yani, umeona? Kwa sababu mzee kama ninavyokuambia yani kwamba mzee ashanisaidia mambo mengi sana. Umeona? Kwa hiyo mimi basi ikabidi nikubali tu, nikaona hapa swala kama ni la kumtoa bora nimtoe mamangu kuliko kumtoa baba au kumtoa mtoto, kwa sababu mtoto wenyewe ukiangalia ndo kwanza mtoto wenyewe alikuwa mdogo. Umeona? Kwa hiyo nimtoe mtoto mdogo, sio kweli.
Yale tunarudi upande wa pili kwamba mtoto mdogo unamtoa ambaye yani hana dhambi, hana nini, hana chochote, yani haipungui, mimi ndo nitazidi kubeba mzigo wake, dhambi zote, kila kitu inabidi nikibebe mimi. Umeona? Ila ukiangalia mtu mzima kama huyu ashakula chumvi nyingi, ana maovu mengi, ana nini, hata kama ukisikia leo kafa unaona sawa, kitu cha kawaida.
Unahisi mama yako alikuwa na maovu mengi mpaka ukaamua kusema labda yeye ndo atoke?
Maovu kwenye maovu siwezi nikasema kwamba hana maovu, kwa sababu binadamu kama binadamu ukishazaliwa lazima uwe na makosa, lazima uwe na swabu zako. Umeona? Makosa vile vile, yani huwezi ukakosa makosa, lazima uwe nayo. Umeona? Hata kama hujaua, hujafanya nini, ila kuna yale makosa yale ya kawaida ambayo ni labda ulimsema mtu. Na katika dunia yenyewe unaambiwa dhambi ya kwanza ni dhambi ya usengenyaji. Umeona? Ukimsengenya mtu tu ni dhambi kubwa sana. Umeona? Hiyo unarudi upande wa dini sasa. Ndio wenyewe wanasema hivyo. Kwa hiyo yani kuhusu dhambi, yani sidhani kama binadamu wewe ukishakuwa na miaka 10, 10 na ngapi huko, sidhani kama mtu hakuna ambaye alikuwa na dhambi. Hamna. Kwa sababu ni mtu ambaye ana akili timamu, anaelewa kitu hichi sicho, kitu hichi ni chenyewe. Umeona? Basi mimi nikakubali nimtoe bibi mkubwa. Kweli nikamtoa bibi mkubwa wangu kafara ya kwanza nikamtoa yeye.
Ilikuwaje? Tuelezee namna ya kafara hiyo ya mama yako mzazi.
Kafara
Fanyaje wewe?
yani wale huwa wenyewe, yani wenyewe, yani kazi yao wao ni kukuambia tu, yani kwamba ni kafara yao, yani wanakuambia kama hivyo ni mtoto, mama au baba. Yani wewe ni swala tu la kukubali kwamba bwana sawa, mimi nimekubali namtoa huyo. Mambo yote kila kitu yani wanafanya wao. Umeona? Yani wewe tu ni swala tu la kuja kusubiria tu, ndio pale unakuja kukaa unasikia da bi mkubwa kapata ajali au bi mkubwa kafanya hivi. Umeona? Huku upande wa huku ambao wasioelewa wanaelewa hivyo kama mtu ni kama mtu tu kapata ajali. Umeona? Hawajui kitu kingine kinachoendelea. Ila kwa sisi wenyewe ambao waliofanya lile tukio ndo tunajua kwamba kitu gani kinachoendelea. Umeona? Kwa hiyo ndo kama hivyo, yule bi mkubwa wangu mimi alipata ajali. Baada ya kupata ajali, watu wote mtaani wakahangaika naye hospitali, hospitali huku na huku, akakata moto. Umeona? Kwa hiyo tukajua tu ile ajali ndo imemtoa duniani. Ila kwa mimi kama mimi ambaye nilolifanya lile tukio, najua kitu gani ambacho nilichokifanya. Umeona? Kwa hiyo msibani nilienda, nilihudhuria.
Msibani ulienda?
Umeona? Mazishini nimehudhuria. Ila kwa mimi kama mimi najua kinachoendelea. Ila wengine wote wanaona tu kitu ambacho ni kitu cha kawaida tu. Umeona? Ndio hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kutoa ile kafara ya bi mkubwa, tumekaa kweli, mali zikawa zinazidi, mali zinazidi, mali zinazidi. Umeona? Sasa akili sasa masharti yakawa yanazidi tena na kuendelea. Mimi nikajua tu labda kutoa tu ile kafara tu basi ndio imeishia tu hapo, labda mimi sasa hivi ni kipindi cha kupata tu pesa na kuendelea kufanya mambo yangu. Umeona? Lakini kumbe bado, kumbe kuna vitu vingine tena nahitajika nivifanye, kwa sababu cheo hakipo cheo kimoja, na kila cheo inatakiwa utoe kafara yake. Umeona? Baada ya kumtoa yule bi mkubwa sasa pale wakaniambia sasa hapa natakiwa umtoe ya hao wawili waliobakia tena mmoja wapo kati ya baba au mtoto. Umeona? Sasa nikawa najiuliza sasa hapa tena nijitoe tena mtoto au baba? Mwanzo aliniambia bi mkubwa nikaona kitu cha kawaida. Lakini kwa hili swala la pili linakuwaje hili swala nalifanyaje mpaka lije kutimia kama wao wanavyohitaji. Na tena ilikuwa tena yani siwezi kupinga kwa sababu ndo nishaingia. Umeona? Na Freemason wenyewe wanakuambia ukishaingia yani hata kama ukitoka inakuwa bado kuna vitu fulani ambavyo bado vitakuwa vinakuzunguka tu. Umeona? Uwezo ukatoka tu ile ukawa umetoka tu. Umeona? Na uwezo ukakataa ni vitu ambavyo watakavyokuambia. Inabidi yani asilimia nyingi ukubali. Umeona? Uwezo ukakataa. Basi ikabidi tu mimi nikubali tu na yale masharti ambao wao wanahitaji, mimi ikabidi nikubaliane nayo. Wakaniambia sawa, inabidi hapa mtoe mzee au mtoe mtoto. Nikaambia sawa, kuhusu mtoto mtoe basi mtoto tu, lakini mzee mwacheni kwa sababu mzee bado namuhitaji. Umeona? Mtoto nitaweza kutafuta mtoto mwingine nitampata tu. Umeona? Basi ikabidi nimtoe mtoto kafara ya pili. Baada ya kumtoa mtoto kafara ya pili, nimekaa tena, maisha yakawa yanazidi kuendelea, maisha yanazidi kuendelea. Unaona?
Utajiri wako ulifikia utajiri wa namna gani kati ya ulivyomtoa mama ukaja kwa mtoto, utajiri wako ulifikia wa namna gani?
Utajiri wangu Utajiri wangu ulifikia utajiri mkubwa kwa sababu ukishazungumzia ni kafara kama hizo tena na nishapanda vyeo tena, ujue sio utajiri wa nani wa hizi milioni 5, milioni 3, sio milioni 4. Yaani ni kitu ambacho sasa yani kipita, yani mtu unachagua utembelee gari gani, si unajua? Yaani leo ulale wapi, uamkie wapi, ule nini, ufanye nini, yani kitu unachokitaka wewe. Umeona, wewe yani unakifanya. Umeona? Lakini baadaye nikaja kuona sawa, kutokana na utajiri wa design hii sio mbaya, mimi inabidi tu nifanye kile ambacho wao wanachokihitaji. Umeona? Lakini baadaye baada ya kufanya vile vitu vyote, mimi nikaja nikafikiria sasa kwenye swala la kumtoa mzee. Pale ndo nilipokuja mimi nikagoma. Nikamwambia sasa kama ni swala la kumtoa mzee inashindikana, basi mimi naomba tu niachane tu na haya mambo. Umeona? Wakaniambia sawa, kama unataka kuachana na hayo mambo basi naomba urudishe tu mali zote ulizozipata nini na nini. Umeona? Sisi tunakutoa. Nikawa nafikiria sasa kurudisha mali nini na nini. Nikaona lakini sio swala. Kutokana mimi nataka nirudi tu kwenye hali ya kawaida na mambo yale tena kumtoa mzee sitaki. Nishamtoa mama tayari, nishampoteza mtoto. Wanataka nimpoteze na mzee tena. Kwa hiyo sasa mimi tena nitabaki na nani tena? Kwa hiyo nibaki na marafiki, nibaki na ndugu wengine. Nikaona haya, ili swala haliwezekani. Ndio hapo mimi nilipokuja hapo kukataa, nikaamua kuachana na yale mambo.
Kwa sababu ya baba. Na baba mpaka sasa hivi unaye?
Baba yupo. Mzee.
Alikuja kujua labda mzazi kutokana na labda hivyo vitu ambavyo umepitia?
Mzee alikuja kujua baadaye kwa sababu kuna vitu vingine nilimueleza. Ila swala la makafara na nini na nini vile sikumwambia, kwa sababu huwezi ukamwambia mtu afu yaani mwenyewe kwamba mimi angenichukuliaje. Umeona? Kwa hiyo vitu vile mimi sikumwambia, ila masuala yale mapito yale yote niliyoyapitia yale yote nilimueleza.
Sasa kwa sasa hivi akisikia hili jambo kwamba wewe ndio labda ulihusika kwenye mambo ya kafara kama yale pale, unamwambia nini? Na labda tunaweza tukapata ushuhuda wote wa kutoka kwa upande wa baba yako, sababu umesema bado unaye.
Mzee yupo, ila kwa sasa hivi yuko labda yani tuombe next, labda kama naweza nikamsafirisha huko alipo akaja, ina uwezekano huo upo. Akaja akaelezea yeye mwenyewe ushuhuda huo, umeona. Na vile vile ndo maana mwenyewe mpaka nimeita namna hii, maana yeye mwenyewe hata kama akija kusikia kwamba mimi mwenyewe yani niko tayari, ndo maana nimeelezea ni kama hivyo kwamba hata yeye mwenyewe kumuelezea yani nitamuelezea tu jinsi ilivyokuwa, kila kitu jinsi ilivyotokea.
Watu wanaamini sana kwenye mambo ya Freemason kwamba kuna baadhi ya Freemason ambao nimeshawafanyia interview ambao walikuwepo huko na bado wapo. Wanasema kabisa kwamba hakuna kafara za binadamu, kwamba hawa wanaozungumza kafara za binadamu ni uongo. Umeona? Lakini kwa upande wako umethibitisha kabisa kwamba kuna kafara za binadamu hususan kwa mama, wazazi, watoto. Lakini kuna watu wanasema hakuna hivyo vitu, ni mambo ya wahongo hawa watu wanaozungumza hivyo vitu. Zaidi zaidi ipo tu mambo ya nyama kama hivyo umesema, kondoo, umesema kuna nini tena, ngamia eh? Kuna ukweli namna gani hapo?
Ukweli upo, ila kwa wengi ambao hawajatoka, ambao bado wapo, huwa wanaficha, umeona. Ila kwenye hilo swala la kafara ya wazazi sijui nani, hilo ipo. Na sio kafara ya wazazi tu. Yaani kuna mpaka vitu vingi vimejificha yani. Kwa sababu mimi mwanzo nilikuwa nategemea kwamba zile pesa nikipata nitumie na wazazi, lakini kumbe zile pesa pia nazo huwa masharti yake pia yani ya kutokutumia na wazazi, yani masharti yao yapo. Yani zile pesa zile, mtu yoyote yule ambaye yupo kwenye kile chama yuko lazi amsaidie mbaki kuliko kumsaidia mzazi wake au mama yake, na ndo masharti yake ya zile pesa. Na ndio maana kafara za yani hizo zipo, kafara za wazazi zipo. Lazima ni wengi waliopitia ni kwenye hilo swala, 90% au 80%. Sidhani kama ni wapo ambao wenye baba na mama, sidhani kama wapo. Walioingia Freemason yani sidhani. Wewe chunguza tu, yoyote anayekuambia kwamba yeye kwamba kwenye Freemason hakuna kafara ya wazazi, basi muulize ana baba ana mama, atakwambia kama baba na mama anaye.
Haya bwana, sasa unawaambia nini watu ambao labda wanatamani kuingia kwenye hicho chama leo mpaka kesho?
Wapo tayari kwa lolote, kwa sababu kuna watu ambao unaona hadi comment wanatoa comment kwamba bwana mimi mbona baba au mama mbona amekaa tu pale nyumbani hana kazi yoyote, amekaa amestaafu, amechoka, ameshazeeka, bora nimtoe. Yupo lazi anasema hivyo kabisa kwenye comment. Unawaambia nini?
Mimi nachowaambia ni kitu ambacho ndio kama mwanzo nilivyokuambia kwamba mimi kama mimi kwanza sipendi kupinga imani ya mtu. Kwa hiyo mtu yeye anachokiamini basi abaki kwenye msimamo huo huo akiamini. Na kuna yale ambaye mtu yeyote ambaye yeye anayesema kwamba bwana mimi niko tayari kwamba nini kwa lolote lile, basi ana uwezo mimi nikampeleka na kila kitu anachokihitaji yeye, kwa sababu mimi kama mimi sasa hivi nimesimama na mambo hayo. Ila pamoja bado nipo kwa sababu nilikuwa na vyeo, umeona, bado nipo na bado ananizunguka yale mambo, bado kuna vitu fulani bado vinaendelea kunitokea, umeona. Kwa hiyo yani yeye mtu yote akihitaji, yani sawa tu, akitaka yani yeye yupo.
Kwa wale waganga unawakumbuka? Mtu labda akisema mimi sitaki kwenda Freemason, labda kwa wao wataalamu wako.
Ndio maana nasema yani kwa mtu yani yeye kama yupo tayari kwa lolote lile ambalo alokupo tayari kwamba ni kwa waganga, umeona, mtu ambaye yupo tayari kwa shehe ambaye yeye alionisaidia mimi mwanzo, umeona, mtu ambaye yupo tayari kuingia kwenye chama, yani yeye tu anitafute tu.
Na hao watu wote bado wapo kwenye mkakati wako, shehe, waganga, bado contract zake unazo.
Wote mimi bado mahusiano nao ninao. Kwa hiyo ambao mtu yeyote yupo ambaye yupo tayari, je, mimi anicheki au akucheki wewe ndugu yangu.
Haya, upande wangu. Haya sawa, mimi wakinicheki na hapa tu namba yako. Sasa kwa upande wako, kuna watu kabisa wameshai kuthibitisha wenyewe wana hawaamini kama Mungu yupo. Sawa? Wanaamini kwamba imani yao au pesa kama hizi ndio Mungu wao. Wengine wanaamini kwamba shetani, wanakiri kabisa kwamba mimi ni mtoto wa shetani. Kuna kijana mmoja nishaifanyia nayo interview, yeye anasema yeye ni mtoto wa shetani. Yaani amezaliwa kwa ajili ya shetani na anamwabudu Lucifer. Mambo huko huko Freemason. Yeye ni mtoto wa shetani. Wewe kwa upande wako, shetani na Mungu, yupi ambao unamwabudu, yupi ambao unamtumikia? Kwa sababu tuliona wewe ni shehe, umeenda kwa mashehe hivi na hivi, unavaa mavazi ya Kiislamu. Wewe kwa upande wako unamwabudu nani?
Mimi kwa upande wangu namwabudu Mwenyezi Mungu, umeona. Ila kwenye swala hilo la kupitia huku, yani hayo yote yalikuwa tu ni swala tu la kupitia kwenye swala la pesa, na kama hivyo navyo walivyokuwa wananiambia kwamba mimi nina nyota kali, sababu kwenye swala la nyota mimi mwenyewe nilikuwa sijijui, ila baadhi ya watu ambao walikuwa wao wenye maono ambao walikuwa na macho ya tatu, umeona, walikuwa wakiniangalia wao ndo walikuwa wanajua kama huyu mtu ana nyota kali, umeona, kwamba nahitajika mimi niwe hivi na hivi, umeona. Kwa sababu ukiambiwa hata hapa duniani ukiambiwa, ukiwauliza watu wenyewe wanaojua, wanakwambia kila mtu, kila binadamu kakabidhiwa nguvu zake, ila bali uwezo wa kuzitumia ndo hatujui, umeona. Kwa maana hiyo mimi mwenyewe nilikuwa na nyota kali ambayo mimi mwenyewe sijui kama nina nyota kali, umeona. Kwa maana hiyo kwenye swala hilo la kumwabudu shetani, wapo watu wanaomwabudu shetani, na kama hivyo unavyosema kama eti sijui kuna mtoto huyo kama anasema yeye ni mtoto wa shetani, wapo, umeona. Kwa sababu hata kama hapa karibuni tu nilisikiliza interview moja ya Harmonize, umeona, yeye mwenyewe anakwambia yani kwamba ali comment, ali nani, ali post kwamba anakwambia yani yeye hajui kama Mungu ni wa kike ama wa kiume, umeona. Watu wengi wakawa wanamtupia maneno, huyu anatupa maneno yake, huyu anatupa maneno yake, huyu anatupa maneno yake. Lakini mimi kama mimi siwezi nikasema ni mlaumu sana, umeona. Kwa sababu mtu yoyote yule ukimuuliza, hata kama nikikuuliza wewe kwamba Mungu ni ana jinsia gani, sidhani kama hilo jibu utaweza kunijibu, umeona. Ila labda uniambie tu mitume, ndio utasikia huyo kwa Mtume Muhammad kabisa, unajua kwamba ni Muhammad ni mwanaume, umeona. Ila Mungu kama Mungu kiukweli hajulikani kama ni wa kike ama wa kiume, umeona. Yale alikuwa tu ni maono yake. Ndio maana kwamba mimi asilimia nyingi sipendi kumpinga mtu kwa kile ambacho yeye anachokiona kwamba yeye kinamfaa na kitu ambacho yeye ni imani yake, umeona. Kwa hiyo kwenye swala kama hilo la kuabudu, wapo watu wengi wanaabudu shetani kama shetani.
Shetani yupoje?
Shetani bwana, shetani yani yupo wa kike, yupo wa kiume, umeona.
Kwa sababu wewe si wewe ulikuwa huko kwenye chama na mnamwabudu huyo shetani.
Mashetani wapo, yani yupo wa kike na yupo wa kiume, ila shetani mkuu kama mkuu ni wa kiume.
Hakuna sehemu ambayo mtu kwenye asilimia nyingi yani ambapo kwenye masuala ya dini au kwenye swala la Freemason au kwenye nini, yani hakuna mwanamke ambapo sehemu anapoongoza hamna.
Shetani wanasema ni alikuwa ni malaika wa Mungu, si ndio hivyo?
Alikuwa malaika wa Mungu, umeona. Ila ndio hivyo kutokana na vitu tu fulani ambavyo walivyokiuka ndo akaamua kutengeneza jeshi lake.
Kuna Haya, na wewe sasa kwa upande wako umemzungumzia Harmonize. Mimi nakuuliza tu maswali mawili matatu kwa wewe, kwa sababu wewe umepita sehemu nyingi sana tofauti na mimi hapa au na watu ambao wanakutazama hapa. Wewe umepita sehemu nyingi. Kwa mtazamo wako ulivyomwona Harmonize, umesema huwezi ukamnani chochote, ukamjaji. Kwa upande wako wewe, Mungu ni wa kike au kiume?
Mimi kama mimi Mungu siwezi nikakujibu kwanza hilo swali kwa sababu
Kwa sababu umesema shetani ni kuna wa kike na wa kiume.
shetani kuna wa kike na wa kiume. Shetani anajulikana na shetani picha zake na vitu nini vyote mshavijua, na mpaka jina lake unasikia anaitwa Lucifer. Ndio huyo ambaye ndio shetani. Sasa unafikiri Lucifer wa kike au wa kiume? Ni wa kiume, umeona. Kwa maana hiyo ukija kuniuliza kwenye swala la Mungu, sidhani hata kama wewe picha yake ushawahi kuiona. Sidhani kama ushawahi kuiona picha ya Mungu. Ila picha ya Yesu imeonekana, sijui mtume sijui nani ishaonekana kwenye vitabu vipo ambavyo ni picha ya Muhammad, si picha ya nani, umeona? Yaani vitu ambavyo vinajulikana wote, huyu alikuwa mwanaume, huyu alikuwa mwanamke. Umeona? Maria anajulikana, Maria alikuwa ni wa kike, umeona? Kwa kwenye swala la Mungu sidhani kama kuna mtu anayejua picha ya Mwenyezi Mungu. Umeona? Na ndio maana mimi nasema
Kwa picha ya Yesu ndio yule ambayo igiza au picha gani yule? Wewe Yesu unamfahamu?
kwa wengi ndio tunaamini hivyo kama ni yule, umeona?
Yule kwenye hiyo mkanda wa Yesu ndio Yesu.
Wengi tunaamini ni yule ndio Yesu, umeona? Na mimi mwenyewe siwezi nikalipinga hilo kwa sababu ni wengi tunaamini, umeona? Na ndio maana nakwambia ni kwenye swala la Mungu, kuniambia Mungu, mimi kama mimi siwezi nikakwambia Mungu wa kike au wa kiume, kwa sababu Mungu sijawahi kuiona hata picha yake, haizidi haipungui, mimi nasikia tu anaitwa Mungu, umeona? Na kwenye swala la Harmonize, mimi kama mimi nishakwambia siwezi nikamjaji sana, umeona? Watu wengine waliokuwa wanamjaji hao ni watu tu ambao walikuwa tu wanataka ile hashtag.
Watu hapo watasema wewe unamtetea nini?
Unajua?
Wewe ni wale wale. Kwa sababu na wale watu wanasema wapo kwenye chama.
Hamna, sio kama tupo kwenye chama. Ila mimi kama mimi siwezi, sio kama namtetea na wala siwezi kumtetea. Umeona? Ila mimi nasema tu ambacho kitu kipo, ambacho kwa mtu yeyote yule mwenye uelewa wa zaidi, umeona? Ukimuuliza Mungu ni wa kike wa kiume, hawezi kukujibu hilo swali. Ndio maana nikakwambia kwamba yani mimi Harmonize
Haya, Mungu abaki kuwa Mungu. Mungu ndo wa kila kitu. Mungu jamani, tusimjaji kwa kila kitu, tusimfananishe kwa vitu chochote. Sawa, Mungu sio Mungu simfananishe na kitu chochote.
usimfananishe na wa kiume wala wa kike.
Mungu atabaki kwa Mungu tu. Na hakuna ambaye ameshai kumuona na hakuna ambaye ameshai kukutana naye. Lakini baadhi watu wa manabii mbalimbali wanakuambia wameshai kwenda mbinguni na kukutana na Mungu ana kwa ana.
Sasa wao ndio waliomuona ndio waliokutana nao. Kwa hiyo kwa sisi ambao hatusiyemuona na tusiyekutana naye hatuwezi tukaongea lolote lile. Lakini cha msingi sisi kukaa tu na kubaki kujua tu kama Mungu ni Mungu na Mungu yupo. Wewe kama wewe unafikiria ukajua kama Mungu ni wa kike, basi baki una fikira zako hivyo na kufikiria hivyo hivyo. Mungu ni wa kike.
Haya, hebu tujibu sasa jibu la mwisho kiufupi tu. Wewe upo au haupo sasa hivi? Umeshatoka au bado upo una chembe chembe kwa kwenye hicho chama?
Mimi kama nilivyokuambia mwanzo, si nishakwambia kama mimi nishatoka, lakini ila bado kuna vitu vinanizunguka kutokana na vile vyeo na nyota yangu. Umeona? Na ndio kama nilivyokuambia mwanzo kwamba Freemason asilimia nyingi, yani ukitoka uwezo ukatoka hivi hivi. Yaani lazima kuna vitu bado utabaki navyo. Umeona? Ila mimi kama mimi sasa hivi yale masuala ya kanisani yale siendi, sifanyi nini. Kwenye swala la utajiri ndo kama hivyo, utajiri umeshuka. Sasa hivi nimebaki tu na utajiri tu wa kawaida wa kupata tu 200,000 300,000, umeona? Kwenda kuwezesha tu maisha yangu. Tofauti na mwanzo, kama nilivyokuwa mwanzo leo kutafuta buku kutafuta 2000. Sasa hivi nipo kwenye utajiri wa kati tu wa kawaida, umeona? Cheo kama cheo kile bado kipo, kama kipo wenyewe wanajua, umeona? Ila mimi kama mimi kuhudhuria kwenye yale mambo sasa hivi ndo sihudhurii.
Haya bwana, tutakuja kuona vitu vyako, tutaonyesha baadhi ya vitu vyako kama utakuwa lazi au wazi pia kwa kuweza kuvionyesha, kwa sababu watu wengine hawapendi kuonyesha vitu vyao vya utajiri wao kama hivyo, kwa sababu ya usalama wenu pia. Haya bwana, Asante pia kwa kutupa muda wako. Baba yako pia akishakuja labda kutupa ushuhuda wake pia tutakuwa naye labda kwa pamoja, itakuwa vizuri sana atuambie ushuhuda wake mwingi kuhusiana na wewe, maisha ambayo umepitia. Hii ni Foxe TV, hii ni Hard Movement. Kila mmoja unajua anapitia katika wakati mgumu sana kwenye maisha, imradi tu mambo yakae. Tulikuwa na ndugu yetu hapa ambaye amehadisia vitu vingi sana huko nyuma. Alishafanya vitu vikubwa sana, watu wakamjaji vitu vingi sana kutokana na maisha yake aliyofanya, kwamba anavaa sura ya kondoo wakati moyoni ana roho ya chui au roho ya simba. Alikuwa anafanya vitu vikubwa vizito mpaka leo hii yuko hivi. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba hivyo vitu amepunguza makali, lakini sidhani kama ametoka moja kwa moja, kwa sababu watu kama hawa bwana sio wa kuwekea imani kubwa sana. Ingawa mwenyewe naongea hivi vitu, atanisamehe tu kwa sababu ndo kazi yangu. Hii ni Foxe TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho.